Leo ni siku ya pili ya kikao hiki kilichokutanisha wadau wa demokrasia na vyama vya siasa, ambapo Profesa Alexander Makulilo alikuwa ni miongoni mwa watoa mada kuhusu hali ya siasa nchini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, na akagusia eneo la sheria za uchaguzi na watu kujitokeza kupiga kura.
Ziko sheria mbalimbali, sheria ya uchaguzi na sheria za vyama vya siasa, lakini sheria ambayo itakayosimamia tume yenyewe na kadhalika. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya maboresho kwenye yale maeneo ambayo yanatakiwa kuboreshwa ili kuweza kuwa na chaguzi ambazo zinaaminika zaidi. Ukiangalia kitakwimu mwaka kwa mfano 2010 idadi ilikuwa ni ya chini sana, karibia asilimia 43 ndio waliojitokeza kupiga kura kwa wale waliojiandikisha. Na 15 ikapanda ikawa 67, lakini mwaka huu umeopita 2020 imeshuka tena imekuwa 50. Sasa sio dalili nzuri sana, kwa sababu ni vizuri watu wawe na hamasa, washiriki kuchagua viongozi wao ili waweze kuwaunga mkono wanapokuwa wameingia madarakani.
Hoja hizo mbili zimeibua wadau na kupata nafasi ya kuwasilisha maoni yao.
Ni shauri serikali iweze kutoa miongozo mipya na kwa vyombo vya ulinzi na usalama.
Serikali na vyama vyenyewe vya siasa viendelee kutoa elimu kwa wapiga kura, nikiwa na maana wananchi na wadau wengine ambao wanahusika kwa kiwango kikubwa katika kupiga kura.
Sababu mpiga kura atakuwa aidha Muislamu au Mkristo ambao hawana dini wachache. Kule katika nyumba zetu za ibada tunaweza kuwashawishi na kuwaelezea vizuri katika jambo hili na wakawa washiriki wazuri wa kupiga kura, na hatimaye tukapata viongozi wenye kutokana na watu wenyewe.
Kwa uzoefu tulikotoka, kutegemea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao ufanyike bila kufanya mabadiliko yoyote, tutakuwa tunajidanganya. Kwa hiyo napenda kushukuru hiyo dhamira na nihimize maboresho hayo yafanyike kwa njia ya uwazi.
Katika hatua nyingine, wadau wa siasa wametoa maoni tofauti juu ya hoja ya katiba.
Kipaumbele cha sasa ni katiba kwanza, na kinachopaswa kufanyika kwa haraka, na hii inabidi iwe sauti ya umma wote, wa wadau wote, ili tusiendelee na matumizi mabaya ya pesa za walipa kodi, ni katika mkutano wa bunge unaokwenda kuanza tarehe 31 Oktoba, serikali ipeleke bungeni muswada wa kuendeleza mchakato wa katiba. Mswada huo utaweka vyombo vinavyohusika na kuendeleza mchakato. Mswada huo utaweka ratiba ya utekelezaji ili swala hili liongozwe kwa mujibu wa sheria.
Tanzania sasa hivi uelewa wa katiba tunao mkubwa, na mabadiliko ya nchi yanavyokwenda, lazima tunahitaji katiba wa Tanzania.
Siasa wao wanahitaji katiba kwa sababu inaenda kuwanufaisha wao, na ndio maana ukiangalia baadhi ya vipengele wanavyozungumzia pale, wanahitaji masuala ya tume huru ya uchaguzi, wanataka masuala ya nani, wanataka mgombea binafsi. Lakini je, wakisha vipata hivyo, vipi kuhusu maendeleo na mustakabali mzima wa maisha ya Mtanzania mmoja mmoja?
Mimi na ushauri wangu naona katiba isibadilishwe, iboreshwe tu.
Swala la mchakato wa katiba wananchi wanalifahamu, lakini wanalifahamu kwa kiasi gani? Tunahisi kwamba inawezekana hizi hoja zikawa zinabebwa na wanasiasa zaidi. Ndio maana kunaibuka sasa hoja mpya kwamba tuhakikishe kwamba wananchi wanapata elimu ya kutosha ili kuweza kujua hicho kitu tunachotaka kukiendea ni kitu cha namna gani. Kwa hiyo kwa kifupi, tunazungumza afya ya taifa letu, tunazungumza umuhimu wa katiba ambao sio mjadala tena, kila mtu anahitaji kuwa anazungumza umuhimu wa katiba, lakini tutaipataje? Ni vizuri tuendelee kuwa na huu mjadala ili tuweze kufikia mwafaka.
Mkutano wa Baraza la Vyama vya Siasa na Wadau wa Demokrasia utahitimishwa kesho na kuja na maazimio. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.